Dr. Slaa arejea akiomba radhi Chadema. Dar es Salaam. Aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Dr. Wilbrod Slaa amewaomba radhi wanachama wa chama hicho huku akishukuru kurejeshwa wanachama kuendeleza harakati za kudai mabadiliko. Dr. Slaa ametoa kauli hiyo leo Machi 23, 2025 kwenye mkutano wa uzinduzi wa kampeni hiyo ya No Reform No Election unaofanyika viwanja vya Luanda Nzovwe jijini Mbeya. Mkutano huo umehudhuriwa na viongozi wote wa juu wa Chadema wakiongozwa na mwenyekiti wao Tundu Lissu. Akizungumza baada ya kutangazwa kurejeshwa tena Chadema, Dr. Slaa amesema kama ni mfarakano uliotokea baina yake na chama kwa sasa umekwisha rasmi. Ameomba kurejea upya kuanza mapambano kudai mabadiliko. Niombe msamaha na radhi kwa wanachama, mafarakano yaliyotokea kwa sasa yameisha na kuja kuanza upya mapambano. Niko tayari kwa mabadiliko ambayo wengine hawataki, amesema Dr. Slaa ambaye amewahi kuwa mbunge wa Karatu kupitia chama hicho. Mwaka 2015 wakati Chadema ikijiandaa na uchaguzi mkuu, Dr. Slaa alitangaza kuondoka ndani ya chama hicho na baadaye kutimkia nje ya nchi na baadaye kuteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Canada. Akimkaribisha kabla ya kumkabidhi kitambaa cha chama, Lissu amesema Dr. Slaa amekuwa kiongozi wa muda mrefu ndani ya Chadema na kwamba amekuwa na mafanikio makubwa katika harakati za kuendesha chama.